Mambo vipi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? Asante kwa wewe ulichukua muda wako kutazama kila video tunayokusogezea hapa. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maneno mekundu, gusa neno subscribe ili usipitwe na chochote tutakachokuletea. Meddie Kagere amezaliwa Oktoba 10 mwaka 1986, kwa hiyo unaweza kucalculate tu kwamba ana umri gani mpaka now. Kagere ni raia kutoka Rwanda, anacheza nafasi ya mshambuliaji, lakini pia Kagere anaweza kucheza winga ya kushoto pamoja na winga ya kulia at the same time. Meddie Kagere anavaa jezi namba 14 mgongoni. Amechezea zaidi ya timu 9 nchi tofauti toka aanze safari yake ya soka. Kagere alianza maisha yake ya soka nchini Rwanda katika klabu ya Police Kibungo. Kagere alicheza Police Kibungo hadi mnamo tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2012. Baada ya hapo tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2012 Kagere alijiunga na AS Zarzis ya Tunisia na kucheza hapo kwa msimu mmoja tu. Baadaye akajiunga na Kiyovu Sports ya kwao nchini Rwanda, akacheza pia msimu mmoja na kutimkia KF Tirana ya nchini Albania, ambapo pia alicheza msimu mmoja. Kisha tarehe 1 Januari 2015 Meddie Kagere alitua katika klabu ya Gor Mahia ya nchini Kenya. Akacheza Gor Mahia kwa misimu mitatu. Kisha tarehe 26 Juni 2018 Simba ikafanikiwa kumnasa mshambuliaji huyo kutoka Rwanda. Dau la usajili wa mshambuliaji huyo ambaye aliwika na klabu ya Gor Mahia kwenye mashindano mbalimbali ikiwemo mchuano wa SportPesa Cup lilitajwa kuwa ni dola 60,000, zaidi ya milioni 120. Mbali na dau hilo la usajili, Kagere alisaini kulipwa mshahara wa dola 5,500 sawa na shilingi milioni 11 kwa mwezi, pamoja na kupewa gari na nyumba ya kuishi yenye kila kitu ndani. Kagere ambaye amekuwa lulu kwa klabu na mashabiki wa Simba Sports Club, awali amewahi kufunguka juu ya mapenzi mazito yanayopata kwa wanasimba tofauti na alivyokuwa Gor Mahia. Kagere alifunguka kwa kusema, sikuwa na mkataba na Gor Mahia, lakini pia Gor Mahia walichelewa kunipa mkataba mpya. Walionipenda zaidi wakanifuata. Kama mchezaji unatakiwa kuangalia kipi kizuri kipo mezani. Kama timu inakupenda zaidi, kwa nini usihamie? Simba walinionyesha mapenzi zaidi, ndio maana nikafikia uamuzi wa kuhamia kwao. Kagere ataendelea kukumbukwa zaidi na wanasimba kwa uhodari wake wa kupachika magoli tangu asajiliwe Msimbazi. Haya ni mojawapo ya magoli ambayo wanasimba watamkumbuka sana Kagere. Goli la kipekee la Kagere dhidi ya Yanga ambalo liliipa Simba ushindi wa goli 1-0 na pointi 3 muhimu dhidi ya watani zao wa jadi Yanga katika mechi hiyo ngumu. Lakini pia goli la pekee lilofungwa na Meddie Kagere dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Taifa kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika. Goli hilo lilisaidia Simba kuvuna pointi 3 na kuwapandisha kwenye msimamo wa grupu D. Lakini pia goli la Kagere dhidi ya Nkana FC kwenye uwanja wa Taifa ambapo mechi ilienda mapumziko kwa Simba kuongoza kwa magoli 2-1 na kufanya mechi ianze upya dhidi katika kipindi cha pili kwa aggregate 3-3. Magoli muhimu kwa Kagere na Simba ni mengi sana, lakini hayo ni baadhi tu. Vipi kwako wewe mdau wa soka na mshabiki wa Kagere, unamzungumziaje MK14 almaarufu kama Terminator? Haya bwana, huyo ni Meddie Kagere, lakini kumbuka tuna wachezaji wengi sana wanaochezea Tanzania. Je, wewe kama mtazamaji wa Swahili Media ungependa next time tu umjue zaidi mchezaji gani? Tuambie hapo chini kwenye comment, nitaje tu jina lake na sisi tutakuletea habari kamili kuhusiana na mchezaji huyo ambaye utatamani wewe tumzungumzie. Okay, tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kushare na kulike. Jina langu naitwa Nezia Morris. Asante sana sana kwa kutazama Swahili Media, lakini pia endelea kufuatilia kila video inayowekwa hapa. Asante.